Siasa. Kwa nini ini affect nifunge biashara yangu?
Na baadhi ya viongozi wa Kakamega wamejitokeza kumtetea katibu wa usalama wa ndani Raymond Omollo kufuatia shinikizo kutoka kwa viongozi wa upinzani ambao wanamtaka Omollo kujiuzulu kwa madai ya kupanga wahuni waliovamia seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi mjini Kisumu wiki jana. Wakizungumza katika eneo bunge la Likuyani katika kaunti ya Kakamega, viongozi hao wameomba viongozi wa upinzani kumpa fursa katibu Omollo kutekeleza wajibu wake na kuona kwamba wanaweka mikakati maalum ya kuimarisha usalama nchini mbele ya uchaguzi wa mwaka 2027.
Lakini mkienda mulale, watu ya ODM pia wapige vizuri. Mimi nitaambia Savula, unajua wewe umeingia UDA kabisa, lakini sasa tumepima hapa hii watu yako ya grassroots wakufanya kazi mzuri, wacha mimi niende wapi? ODM, si ndio? Si nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua. Si mimi nawapea support yote. Nikipita tu nasikia ni UDA kila ko. Nikisikia hiyo si mimi pia naingia hapo. Si namna hiyo? Wengine wanaanza kulaumu PS ati Omollo. Ati PS Omollo ameorganize goons wamenipiga. Sasa PS anatokea wapi kwa maneno yako? Huyo Omollo aachie tu afanye kazi yake, ndio hivyo? PS afanye kazi yake, wanasiasa wafanye kazi yao. PS is just coordinating national security. Hatutaki hii mchafuko ya magoons nini nini. Taka government i maintain law and order through apparatus of security.
Tukisalia kwenye hayo, baadhi ya vijana hapa Nairobi wamejitokeza na kukashifu vikali baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakimhusisha katibu